Moja kati ya vitu ambavyo nilikuwa nikivitaka kwa wasanii wa Kitanzania wazifanye katika show yao, jana nimeiona kwenye show ya Simba Day kupitia Mbosso Khan. Show hizo tulikuwa tunaziona wakizifanya wasanii wa nje na tulikuwa tunalalamika sana. Tulikuwa tunalalamika kwa nini wasanii wetu wa Tanzania hawaperform vizuri wakiwa jukwaani kama ambavyo wanafanya wasanii wa Nigeria, kama ambavyo wanafanya wasanii wa Afrika Kusini, wasanii wa Ulaya, wasanii wa Amerika. Kwa nini? Tulizoea ukimuona msanii ana perform kwenye matukio kama yale, huwezi kuenjoy show ya msanii, huwezi kuenjoy mziki. Utasikia mikono juu, piga kelele, ndio tumezoea. Lakini jana kwa mara ya kwanza Mbosso amekwenda kutuonyesha na kuwafundisha wanamuziki wenzake kwamba show ya uwanjani inatakiwa ifanywe hivi. Sio kwamba show inafanyika uwanjani ndio uwasababisha watu wapige makelele, inua mikono juu, piga hivi. Kaka, tumeziona. Walishaimba wakina Diamond Platnumz, walishaimba wakina Harmonize, wakina Marioo, wakina Alikiba. Lakini kwa nini unadhani performance ya Mbosso imekuwa gumzo kuliko performance zote ambazo ziliwahi kufanyika miaka ya nyuma? Unadhani kwa nini?
Hapana.
Mbosso amekwenda kuwafundisha kaka zake kwamba yeye habahatishi, na ndio tulikuwa tunataka hivi. Wasanii wetu wa Kitanzania asilimia kubwa wanafanya ujanja ujanja kwenye show zao, kwa asilimia kubwa wanawaibia mashabiki zao, lakini hawawapi kile ambacho mashabiki wanakitaka. Kaka, nikizungumzia wasanii kuibia mashabiki zao ni kwamba msanii umealika show, umeweka kiingilio 50,000 au 30,000, lakini unafika pale wapi watu show unawapigisha kelele, yani unapiga kelele. Lakini jana wana Simba wameenjoy, watu wameburudika. Wana Simba kwa asilimia kubwa siku ya jana hawakufurahishwa na dakika 90 katika mchezo wenyewe wa kirafiki dhidi ya Simba na Gor Mahia, lakini wamefurahishwa na performance ya Mbosso. Na sio wana Simba tu, hata wale waliokuwa wakiangalia kwenye TV, kuna mashabiki wa Yanga, wa Azam, wa Coastal, wa Singida wamefurahishwa. Wengi walidhania ya kwamba Mbosso hatoshi kwenye jukwaa la Simba Day. Kaka, huo ndio ukweli. Siku ya juzi nimeona Ally Kamwe alitupia kijembe kidogo, akasema ya kwamba msanii mdogo anakwenda kuimba kwenye tamasha dogo, msanii mkubwa anakwenda kuimba kwenye tamasha kubwa. Baada ya picha ya Mbosso kupostiwa kwenye Simba, peji ya Simba, wao walimposti Zuchu, wakaona kabisa Mbosso ni msanii mdogo anayeperform kwenye tamasha dogo. Ally Kamwe kwa bongo. Lakini jana ameenda kuwafikirisha zaidi watu wa Yanga Mbosso. Mbosso akaenda kumfikirisha zaidi Zuchu, atafanyaje ili mradi akamfunike Mbosso, ataingiaje ili mradi akafike hata nusu ya Mbosso kama ameifanya. Kaka, hakuna kitu kigumu kama Simba na Yanga mwenzako aanze kufanya vizuri afu wewe ufuate uboronge. Bora uanze, mwenzako aje akufunike, unaonekana wewe ulianza, kuliko uanze afu mwenzako umpe maswali, umpe kazi ya kuumiza kichwa, tufanyaje ili tukalipe kile ambacho kimefanywa. Kaka, yale aliyofanya Mbosso ni matusi, ameenda kuwavua nguo kaka zake Mbosso Khan. Kaka, tuzungumze ukweli, Mbosso Khan ameenda kuwavua nguo kaka zake ambao waliwahi kupita kwenye matamasha haya. Namzungumzia Diamond, namzungumzia Alikiba, namzungumzia Harmonize na wengine wote ambao waliwahi kuperform katika matamasha haya. Amekwenda kuwaonyesha, na hii nakwambia kaka, sikufichi, hichi alichokifanya Mbosso siku ya jana kitamfanya aaminike zaidi kwenye matamasha makubwa. Nakwambia walahi kaka, mimi sio kama nazungumza tu, nadhani tumeona katika ufunguzi wa CHAN katika dimba la Benjamin William Mkapa, msanii ambaye alipata nafasi ya kuperform kwenye show ya ufunguzi wa CHAN alikuwa ni Rayvanny, lakini umeona namna ambavyo Rayvanny aliperform katika jukwaa la CHAN katika dimba la Benjamin William Mkapa, na tumeona namna ambavyo Mbosso ameperform katika jukwaa hilo hilo ambalo linahusu mambo ya mpira. Ndio la Rayvanny ilizungumziwa hivi tu hapa, hata mwezi mmoja haujaisha ilizungumziwa, lakini la Mbosso imekuwa gumzo.
Hapana. Sana.
Mbosso anawavua nguo kaka zake. Hao wakina Diamond walisha perform Simba Day, Diamond alisha perform Jangwani pale wananchi wanatangaza ubingwa, Ali Kiba alisha perform huko si wapi, Harmonize alisha perform huko. Hakuna, nakwambia katika nchi ya Tanzania, katika vizazi vya sasa hivi ambavyo vinafanya mziki na vinakuja kwa kasi, Mbosso ni wa kutazamwa mno. Huyu mtoto ni hatari sana. Unaweza ukaona jana viongozi wakubwa walikuwa wanakaa wanaenjoy muziki ambao Mbosso anaimba. Kijana anaimba live, vyombo vinapigwa live, sio kaka, hujasikia kaka, vitu vinapigwa live, mtu anaimba live jukwaani, watu wanaenjoy live, vinaimbwa na Mbosso. Huyo ndio mwanamuziki. Sio mwanamuziki unaenda unapata nafasi sehemu kama zile unatupigisha makelele, mikono juu, wana Simba, wana Yanga, wananchi. Kaka, mtu akitoka hii anachapa hii, akitoka hii anachapa hii. Kaka, jana nimeenjoy. Mimi sijaenjoy dakika 90 za Simba, japokuwa mimi ni mwana Simba, lakini nimeenjoy show ya Mbosso na nimetoka pale sina deni na Simba, hata wangefungwa kaka, baada ya show ya Mbosso kumalizika, hata Simba ingefungwa jana nisingekuwa na deni na Simba Day. Walikuwa washamaliza kila kitu. Mbosso alimaliza kila kitu. Ubunifu wa hali ya juu ambao haujawahi kutokea katika nchi yetu, katika wasanii wote. Huyu Mbosso ni msanii ambaye anajituma mno. Umeona siku ya juzi tuliona clip akiwa anakimbia kama alipata ajali fulani hivi. Ilikuwa ni harakati za kujituma kutengeneza teaser nzuri. Umeona siku ya jana teaser inaonyeshwa kwenye big screen pale, uwanja mzima hisia zimewapata Mbosso Khan ana acha masiala baba. Leo hii acheni mtu kama Baba Levo asipendezwe na mafanikio ya Mbosso. Nakwambia mwacheni Diamond sasa hivi apanike akimwona Mbosso anafanya vizuri. Mbosso ni msanii aliyetimia, ni msanii aliyejitosheleza. Leo hii amewafundisha kaka zake, wakubwa zake, hata na dada zake kwamba mkienda kwenye show kama hizi mwatakiwa mjiandae vipi. Mkienda kwenye matamasha kama haya makubwa yanayohusu football mjiandae hivi. Wewe unadhani Zuchu kwenye siku wananchi ataingia kichwa kichwa? Au hata miaka inayokuja mbeleni msanii yeyote ambaye ataenda kupata nafasi ya kuperform kwenye show hizi wafikiri ataingia tu? Nakwambia ameenda kuwaumiza vichwa, mtoto kawavua nguo wakubwa zake. Leo hii Diamond usikute anakaa aona, hiki chuma kweli nimepoteza mtu, nimepoteza mtu. Yana kila atakao chapa watu imo, sio wazee, sio watoto. Maana Mbosso jana akawapeleka mpaka nyimbo za wazee zile, nainua mkono mama, kitambaa cheupe, deka unavyodeka. Huyo ndio msanii. Na moja kati ya kitu ambacho Mbosso jana alikuwa na furaha kubwa ni kuperform katika klabu ambayo anaishabikia. Moyo wake ulikuwa una amani kwa sababu anaperform kwenye timu ambayo anaipenda. Itoshe kusema ni wakati sasa Mbosso apewe heshima yake kwa sasa hivi. Ndiyo msanii namba 1 Tanzania kwa sasa hivi Mbosso Khan.
Ukiangalia tokea mwaka 2025 uanze mpaka sasa kwenye digital platform, all digital platform, Mbosso kakimbiza. Hakuna Diamond, hakuna Alikiba, hakuna Harmonize, hakuna Rayvanny, hakuna Marioo. Mbosso kawakanyaga vibaya mno, kawakandamiza vibaya mno. Huyu mtoto nyota imewaka vibaya mno. Watu wanaumiza vichwa. Diamond lazima aumie. Diamond anaumia. Watu wa Wasafi lazima waumie, lazima wapaniki wakina Baba Levo na machawa hawa, kwa sababu kwa asilimia kubwa wanachowaza wao, msanii akitoka katika mikono ya Diamond Wasafi ndio anapotea. Wanachowaza wao, msanii akitoka Wasafi ndio anapotea. Wanavyoona Mbosso ana grow, anazidi kwenda, wao wanapata pressure. Wanaona kijana sasa, mbona hii spidi ambayo anaenda nayo huku kwetu ilikuwa sio hivi. Na moja kati ya kitu ambacho kitamuumiza zaidi Diamond ni kwamba kamwachia Mbosso bure. Unajua kwa nini kamwachia bure? Aliona ya kwamba Mbosso hana uwezo wa kumlipa hiyo fedha, lakini akimlipa hiyo fedha, hata kama alikuwa nayo, Mbosso ndo kashafilisika, hawezi tena kutoboa. Alisahau ya kwamba kuona Mbosso ni msanii anayejiweza na uwezo wa kutengeneza hiyo pesa kwa kupitia uwezo na kipaji chake ambacho Mwenyezi Mungu amemjalia. Kaka, kwa taarifa ambayo nilipewa jana, ile show Mbosso kalipwa milioni 100 ya kwanza kabla ile show. Lakini baada ya show ile kumalizika, namna ambavyo viongozi wa Simba walifurahi, mashabiki wa Simba walifurahi, Mbosso kaongezewa nyingine 100, kaongezewa 100 nyingine,
Kwa hiyo 200.
milioni 200 ile show. Yaani kwa namna ambavyo show ile ya Mbosso ameifanya katika uwanja wa Mkapa pale Simba Day, mwanzoni ilikuwa milioni 100 kapewa. Yale maandalizi yenyewe ya show ya Mbosso, yale maandalizi, wale watu wale watengeneza magari yamegharimu milioni 50. Viongozi wa Simba wamejiuliza sana, hiyo haijawahi kutokea. Tamasha lile limebebwa na Mbosso kaka. Tamasha la jana kalibeba Mbosso. Mohamed Dewji na viongozi wengine wa Simba wameongeza 100, bwana wewe mtoto chukua. Shughuli yetu imeenda kwa sababu yako, chukua 100 nyingine.
Hiyo kama bonus.
Hiyo ni furaha ya viongozi wa Simba, hii 100 chukua. Huyo Kirungi, na huu ndio mwanzo anaanza tokea atoke ndani ya Wasafi. Huu ndio mwanzo anaanza tokea atoke ndani ya Wasafi. Huyo mtoto ana vingi, atakuja kuwashangaza wakubwa zake. Ana vingi, atakuja kuwashangaza na kuwastaajabisha watu wake, wakubwa zake. Wengi walimchukulia poa Mbosso, walimchukulia kawaida Mbosso, wakaona huyu watoto Wasafi tumlipisha chochote sababu hana chochote cha kutulipisha, cha kutupa sisi. Leo hii Diamond anatamani amwambie Mbosso, sikiliza nikwambie, acha upumbavu wako, nipe hela yangu. Rayvanny aliondoka kwa bilioni 1.3 Wasafi alilipa. Harmonize alilipa milioni 600. Mbosso akamwachia bure, akaona huyu atanipa nini, mtu mwenyewe ndo anaenda kupotea. Hapa anatamani amuite, amwambie sikiliza wewe dogo, wewe nimekutengeneza mwenyewe, unajua huko unapiga hela huko. Kwa hiyo nilipe changu. Anatamani sasa hivi lakini hawezi. Sasa kashatangaza kwamba nimemwachia bure. Huyu kijana nyota yake ni kali sana. Na kwa moto ambao ameuonyesha hapa, wale viongozi wa Chani, kamati ya maandalizi ya Chani, michuano ambayo imemalizika, wanajilaumu. Kwa nini hawajampa show ya ufunguzi au ya fainali pale Kenya Mbosso Khan? Na naona katika michuano ya AFCON 2027 ambayo itafanyika Tanzania, Kenya na Uganda, msanii ambaye amewekwa kipaumbele baada ya show hii ya Simba Day ni Mbosso Khan. Nakwambia, niamini hichi ninachokwambia. Katika michuano ya AFCON 2027, kwa hiki ambacho Mbosso amekionyesha Simba Day, basi ndio anafaa kuperform katika ufunguzi au katika fainali ya AFCON 2027. Hakuna Diamond ataimba makelele. Wasanii wengine nao tumezoea wakiimba pale makelele. Alikiba jana Mbosso anaimba amekaa kwenye kiti anasisimka, yaani Alikiba anasisimka kaka. Mpaka Alikiba akatoka kwenye kiti, Alikiba akabidi apande jukwani kuonyesha kwamba kijana umenigusa. Alikiba alitoka akaenda jukwani, umenigusa. Mbosso kani kaisimamisha nchi. Mshebebe kaisimamisha nchi. Msanii namba moja kwa sasa hivi Tanzania, msanii ambaye hana machawa na anaenda msanii bora mwaka 2025, na inaomba tuzo hizi, tuzo za mwaka huu, wasipompa Mbosso Khan tuzo ya msanii bora mwaka 2025 tutadili nao. Mbosso ndio msanii bora 2025. Angalia Power, mwezi mmoja viewers zaidi ya milioni 30. Power hii EP yake hii Room number 3. Angalia namna ambavyo imekimbiza kwenye all platform huko, digital platform huko inavyokimbiza. Angalia namna ambavyo show anapata show Mbosso. Angalia ambavyo hizo show zake anavyo perform, mitikio. Ona mashuleni wanafunzi wanafanya remix za nyimbo zake. Ni msanii ambaye ameiteka nchi kwa sasa hivi. Wanakwambia eti Mbosso muziki wake haiwezi kutoboa kimataifa. Kaka, umeona show ya Simba ile jana? Afrika nzima alikuwa anaangalia Simba Day jana. Afrika nzima. Yesu. Hey, kaka sikilizia kidogo kutokea kesho. Siku ya wananchi. Watu wanaenda kuimbishwa Amanda hapo. Wananchi wanaenda kuimba Amanda. Chapati. Chapati. Unaenda kuimba chapati. Msanii ambaye alikuwa anamchukulia msanii mdogo ambaye msemaji wa Yanga alisema ndio amefanya balaa. Sasa msanii mkubwa utamuona kesho. Wananchi wakiimbishwa chapati, chapati. Si. Tuone wananchi watakavyoimbishwa hapo jana. Mbosso apewe heshima yake. Na Wasafi wamepoteza mtu kichwa kweli kweli. Nakwambia.